Nisikilize Pashambe, mguu uliojia ndio mguu unatakiwa kuondokea, na uharakishe sasa hivi kabla sijakufanya kitu kibaya.
He? Ha? Hivi una akili wewe? Mimi sikutishi mzee wangu. Kama unaweza kufanya chochote, kichwa hiki hapa, fanya unachojua. Mama, umenipigaje? Umenipiga konzi au umenipiga na jiwe? Ah! Sasa sikiliza bonge. Wewe unajifanya unayaweza? Haina shida. Tutakutana raundi nyingine.
Mimi najaribu kukuelewa sana mjomba, lakini ili swala sasa hivi naona kama linafika sehemu moja ambayo ni mbaya zaidi. Lakini kwa akili zangu mimi ninavyoona, ili swala tuweze kulimaliza kwanza kifamilia. Tukae kama familia, tukae chini tuzungumze ili mradi tuweze kulimaliza. Lakini tukisema kwamba tutumie sasa kiserikali, mimi naanzaje kumshtaki aliyakuwa na yeye pia ni mjomba wangu vile vile. Nawezaje mjomba?
Mjomba, kwani anayeshtaki ni wewe, anayeshtaki ni mimi? Wewe unachotakiwa ni kunipa tu barua. Sasa unapokuwa umenipa barua, mimi naenda ngazi za juu, maana yake hujaenda wewe, nimeenda mimi. Sio, unanielewa mjomba? Hebu wewe nipe hiyo barua. Au kama unahisi kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafanya akaacha kufuatilia maisha yangu, basi mwambie. Lakini ikishindikana hiyo, mjomba, ili hata mimi na wewe tusije tukavuniana heshima, nitahitaji hiyo barua ili niende ngazi za juu. Sitaki upumbavu, nishachoka mimi.
Shedafa, hem tuliza kwanza munkari. Huko unapokwenda sasa hivi ni pabaya zaidi. Unaweza ukatatua tatizo lako kwa kuongeza matatizo wewe mwenyewe, ukajikuta unaingia katika matatizo zaidi. Sasa ili swala nimesema naomba niachie mimi. Mimi Pashambe anizidi, ananizidi nini mimi yule? Na mudu vizuri tu. Kwa hiyo nimesema niachie mimi, mimi nitalimaliza. Wewe nenda kakae katulie kwanza.
Na mimi niseme hilo swala lifanye leo. Muite kaa zungumza naye. Kwa sababu ikishindikana sana na wewe ukiweka ugumu wa kunipa mimi barua ya kwenda mbele, ile nyumba anaoishi naichoma moto. Na hapo sasa mimi nitaenda jela kwa kuchoma moto mtu, lakini kipindi hicho tayari nishamuua Pashambe na nishamfukia kwenye ile nyumba.
Nenda katulie mjomba bwana. Hata wana.
Hodi. Wenyewe. Samahani kiongozi.
Nisikilize. Ugeni wenu naujua. Na najua nini kilichowaleta. Wewe pita huku uje kukaa kumsubiri ndugu yako, maana nina maongezi naye. Naomba unisikilize kwa makini ili usikosee. Nataka nikutume. Sio nikutume kwa mfalme kuna ng'ombe zangu, hapana. Ila nataka nikutume kwenye duka la asili, yaani duka la dawa za asili. Na hapo kuna kitu nataka ukaniletee. Nahitaji dawa, na hiyo dawa inaitwa mvunja hukumu.
Mvunja hukumu?
Na hiyo dawa ndiyo tiba ya matatizo yenu. Hakikisha unawahi kwenda na unawahi kurudi.
Hamna shida. Mvunja hukumu, hamna shida.
Pashambe baba, nakuomba babangu nisamehe. Najua nimekukosea babangu, nisamehe nakuomba. Na siku ya saba Pashambe sijaona haja zangu.
Dilove, naomba unisikize kwa umakini.
Ndiyo baba.
Yaani wewe kukosa haja kubwa kwa muda wiki moja ni siku chache sana. Kwa mimi nilifikiria mwaka au hata miaka miwili. Ila najua umuhimu wako. Ili nisikufelishe, uendelee na kazi yako ya ufundi seremala. Nataka nikupe kazi moja tu, sio kubwa, ni ya kawaida. Je, uko tayari kuifanya?
Mi kazi yote baba mi nitafanya, niambie tu, nipo tayari kukusikiza babangu.
Na sawa. Nilikuwa nahitaji unitafutie ubao wa futi 6.
Yaani sijakuelewa.
Nahitaji unitafutie ubao wa futi 6 ni upate muda sio mwingi.
Ah, sawa baba. Sawa.
Ehe. Ubao wenyewe kimo chake kama huyu.
Yaani urefu wenyewe kama mwenyekiti.
Nahitaji niutumie kwa ajili ya kuzikia. Unaweza ukaenda.
Sawa baba, nitafanya kazi yako.
Sawa.
Umenisamehe?
Nimekusamehe.
Asante baba.
Pashambe, ina maana bado hujaacha huu ujinga ambao unaufanya? Eh? Tena mbaya zaidi, nafika hapa nyumbani kwako unanifananisha mimi na ubao tena kwenda kuzikia. Na unanifananisha na ubao wa maiti kweli?
Sio nafananisha. Marehemu mwenyewe ni wewe.
Koma we.
Akakome mamako na baba yako.
Eh?
We, tena usinichanganye.
Hivi una akili kweli wewe?
Akili ninazo, afu umekuja kwangu sitaki makelele.
Hebu naomba nisikilize bwana. Mimi nimekuja hapa na matatizo yangu mengine kabisa. Nina kesi kibao ambazo nimeletewa kuhusiana na wewe. Sasa nakuja hapa nakuta tena matatizo mengine, wewe ukoje kwani? Ukui?
Baki hapa hapa.
Baki hiyo vipi sasa?
Yaani nakuzika hapa hapa kama paka, yani bila ya ubao wa mwanandani.
Atabaki beberu.
Naleta jeuri na dharau wakati uko nyumbani kwangu. Afu nina vyombo. Havibahatishi. Sijai kuomba jambo likaenda vibaya, kila kitu kinaenda sawa. Nilikusudia kumuua mama na imewezekana mtakuwa nyinyi mapaka mnanifuata nyumbani kuniletea fujo.
Uvipi mshikaji wangu, mnazidi kwenda pokea simu basi.
Vipi, umefanikiwa kumpata?
Hapana mtaalamu, napiga simu zake hata hapokei. Nimpigia zaidi ya mara tatu mara mbili, hakuna mafanikio yoyote.
Ah, sawa, subiri. Wandela ngasolo wankangalo kusandela akapanda leketa nalombaga. Waka. Nisikilize. Ndugu yako yupo. Muda huu unavyozungumza na wewe, kuna mahali yupo anaichapa.
Anaichapa? Unamaanisha nini?
Na maanisha anafanya uzinzi.
Sema na vitu vinatumagizana vingine, anafanya vingine mshikaji wangu. Sawa.
Sawa Lina, mimi naelewa kwamba ni muda mrefu mimi na yeye hatujakutana, Kwa sababu mimi nipo na familia yangu. Alafu usichokijua Lina, yule mimi ni mke wangu. Yaani kivyovyote vile siwezi kuwa natoka mara kwa mara kuja hapa na nikamwacha mke wangu nyumbani. Na ndio maana nikakwambia mpenzi wangu, nipatie basi hiyo pesa mimi niende nikakamilisha hayo mambo mengine. Mbona unafanya hivyo lakini?
Kwa hiyo ina maana mke wako ni bora kuliko mimi, si ndio?
Eh? Wewe umeniambia umenimisi. Nije utanipa kiasi cha pesa lakini pia tufanye. Nimeshakupa unachokitaka mama. Basi nipatie pesa mimi niwahi mwenzio. Nimekwambia nimetumwa na mganga dawa.
Kwani si nimekuomba tu mara moja, naomba tu kidogo turudie, mimi sijalizika.
Mimi nachelewa Lina, nachelewa hapa nini nishachelewa Lina. Mambo nini haraka haraka ya. Kwa nini unanifanya hivyo lakini?
Tumefanya sawa, mimi sijalizika, basi naomba turudie tena, mimi nitakupa hela yako unayotaka.
Hebu nisikilize. Mimi naona unanitania. Alafu maisha ya mke wangu ni bora kuliko hata wewe. Ile ni ndoa na yule mimi ni mke wangu. Wewe ni kimada tu. Sasa fine, si umeninyima? Hakuna shida. Acha mimi nikapambane ili nipambanie mke wangu. Ah.
Kido. Kido, simama basi tuongee, rudi. Kido.
Sasa hizi
Salama. Shikamoo kaka.
poa. Ya bwana, hebu sikiza kitu kimoja nikwambie ndugu yangu. Sawa? Mimi ni mtu mzima. Kwa huu ukaaji wenu, utembeaji wenu tu ambao nimewakuta wewe na huyu, bila shaka hapa kuna kitu kinachoendelea. Na sio kitu tu, nyinyi ni mna mahusiano ya kimapenzi. Sasa huyu kama hajakwambia mimi ni kaka yake kabisa. Si umeelewa eh? Kwa nina uchungu na dada yangu. Wewe huyu kwa nini hujamleta nyumbani sasa? Ili afuate utaratibu kama anakupenda aje akuoe, ili muishi kwa amani na uhuru. Eh? Huyu mwanamke kama unamtaka, ungefanya hivyo kaka. Lakini unafanya wewe ni ufala na ujinga unaoleta wewe. Hivi angekuwa dada yako ungekubali ufanye vitu kama hivi? Eh? Sasa una bahati. Yaani leo tu nipo na mambo yangu mengi yananisibu. Na kwa sababu ya huyu mpumbavu na familia yangu. Isingekuwa hivyo kaka. Isingekuwa hivyo ndugu yangu. He, leo rafiki ungenifahamu upande wangu wa pili. Wewe, tuondoke. Twende kuonyesha. Kengo wa blue.
Pole sana dada.
Asante sana mtaalamu.
Binadamu ni wabaya mno, kwa maana haya macho haya yanaweza kuona kila kitu, lakini hayaoni giza ambapo kwenye ubaya na matatizo. Nachomaanisha matatizo yako yanatokana na pale nilipokukuta unanunua bidhaa kwenye lile genge, pale nilipokukuta unanunua bidhaa zile nyanya, vitunguu, nazi, sio vitu vya kawaida, ni viungo vya watoto wadogo.
Mungu wangu. Ndio maana mtaalamu. Yaani nilikuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana. Lakini nimefika muda ananiambia tuoane, akanikatalia, yani ghafla tu. Hadi mimi nikaa nashangaa. Binadamu hawa.
Lakini ili niweze kukusaidia kuna vitu navihitaji. Nahitaji jogoo mwekundu na vitambaa vyeusi 7, na maanisha kaniki nyeusi.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
We binti, naomba uende ukakae pale alipokaa ndugu yako. Nina maongezi na kaka yako mkubwa.
Wewe si uende, mtaalamu anakuambia. Bishi tu.
Hivi wewe unajielewa nini unafanya? Nilikutuma Uende duka la asili ukaniletee mvunja hukumu, lakini wewe ukaenda kufanya uzinzi.
Ni kweli mtaalamu. Hayo inabidi niyapokee na niyakubali tu kwa sababu ni kweli nimefanya. Lakini kwenye kufanya kwangu mtaalamu ni kwamba nilikuwa natafuta hela ya kwenda kununua huo mvunja hukumu. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sijui mvunja hukumu ni bei gani. Kwa hiyo hela nilikuwa nayo mimi hapo mtaalamu ni buku 200 tu. Sio umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa sina hela nyingine kwenda kununulia mvunja hukumu. Lakini nimeenda kwa mwanamke wangu huko pia nimekosa hiyo pesa. Mungu tu ashukuriwe. Ndio nimemkutana na hiki kiumbe hiki, huyu mdogo wangu huyu ambaye tulikuwa tunamtafuta huyu. Ndio tumemleta hapa mtaalamu. Kwa hiyo nisamee baba yangu, nisamee.
Wakati wewe unafanya unaona yako sahihi kwako, muda huo kuna mtu anakunyemelea kwenye mkia wako. Pashambe atakuua.
Kiongozi, mimi nimekuja na shida. Na shida yangu ni kubwa mno. Hapa unaponiona kijana wako, mke wangu nyumbani hayupo. Na ametoweka katika mazingira ghafla tu. Nimejaribu kuchunguza, nimejaribu kuangalia, nikafuatilia kwa kina, nimezunguka kote kumtafuta mke wangu, lakini nimemkosa. Mimi mwenyekiti sijawahi kushiriki shirki. Yaani mimi na vitu vya ushirikina ni vitu viwili tofauti. Ila sasa ikanibidi niende kwa mganga wa kienyeji ili nijue hiki kinachoendelea. Maanake kuna wakati nimekuwa nikiota ndoto za ajabu. Mara na mwanangu namzika, mara mwanangu namfukia mwenyekiti. Nikasema hiki nini? Naenda kwa mganga wa kienyeji. Ananiambia mtu ambaye anasababisha matatizo haya ni jirani yangu. Mimi si nimemkosea nini Pashambe mwenyekiti?
Pashambe tena.
Basi arudishie mke wangu mimi niame. Yaani mimi mwenyekiti nipo tayari kuacha hata kodi. Mimi nimeiba mwaka mzima mwenyekiti. Mpaka sasa hivi na miezi miwili tu. Hiyo miezi 10 yote mimi ningesamea mwenyekiti. Ningeondoka basi arudishie mke wangu Pashambe.
Kwanza ndugu yangu, kwanza acha kulia. Wewe ni wa kiume. Mwanaume halii. Hata kama ana huzuni kiasi gani, anaumizwa kwa kiasi gani, mwanaume analia ndani kwa ndani. Sasa cha msingi wewe hapo unatakiwa kwanza kufikiria na kuona namna gani unaweza kumpata mke wako. Kwa sababu masuala haya ya shirki ni masuala ya nadharia tu. Na ndio maana hata sisi kwenye serikali hatuamini uchawi. Tunaweza tukasema kweli Pashambe ndo kamficha mke wako, lakini tuna ushahidi upi? Kwa hiyo nakuomba kwanza tulia, tutafakari tuone namna gani tunaweza tukampata mke wako. Sijui kama unanielewa, lakini
Unajua mwenyekiti mimi nina hasira, unajua mwenyekiti. Kwa sababu unajua mwenyekiti mimi Pashambe, unajua mwenyekiti mimi anishindi unajua. Mwenyekiti kama nikiamua kuchukua sheria mkononi mwenyekiti, unajua mimi nachukua vitofa tunampiga Pashambe vitofa mwenyekiti mimi nitaua, unajua mwenyekiti unajua. Unajua mwenyekiti mambo ameshanifika kooni, unajua mwenyekiti unajua. Sasa mimi nikiwa mwanangu na machana nani mwanangu mwenyekiti mwanangu mdogo yule.
Hilo ndo la kulifikiria zaidi. Unapokuja kufanya maamuzi kwa hasira, kumbuka huku nyuma umemwacha nani na nani. Alafu wewe utakuwepo wapi? Mathalani umefungwa, ndio umempata mke wako. Mtoto wako atahudumiwa na nani? Kwa hiyo tuliza hasira. Hivi vitu vingine vinatakiwa kwamba tuweze kuvitatua kwa hekima na busara zaidi, lakini sio mahasira na maugomvi. Sawa?
Mimi naomba mwenyekiti ulifuatilie hili swala kwa kina. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijui Pashambe mke wangu ampeleka wapi na anamfanya nini. Hivi mwenyekiti ashumu ndo ungekuwa wewe sasa. Yaani mwenyekiti mke wako Pashambe anamchukua, hujui kampeleka wapi, hujui anamfanya nini mwenyekiti. Mke anauma mwenyekiti unajua.
Yaani shida ni hiyo nini? Lakini tuliza kwanza munkari, alafu tuone hili swala tunalifanyaje. Umenielewa? Wewe kijana usije ukaenda ukafanya vitu vya ajabu huko. Unanielewa wewe? Pashambe usijue anatafuta nini? Yaani kila mtu anamzungumzia yeye, kila mtu anamzungumzia yeye.
Kuja kukupiga siku wewe. Uwa, mchize kakako wewe michizi wewe. Mwana moto hujaona mtaani hapa. Maana wote hujawaona. Unatembea na kichale pale chizi mmoja tu. Na mara kibao nakwambia ujue. Mara kibao nakuelekeza lakini wewe uelewi. Yaani taira ujue. Sio mwanaume gani wa kutembea naye?
Wewe umeona wapi mwanamume wa akili timamu anakuwa na mwanya? Umeona wapi? Huyo mwanaume wanawake kibao. Mimi nakupendea kutokana na usije kupata maradhi. Yule mimi namjua vizuri ujue. Sasa naye mwambie.
Mnajua mlichokifuata? Unapokuja katika sehemu ya mtu, fata mila na taratibu zilizokuwekwa. Hayo makelele yenu mngepigiziana nyumbani kwenu. Sihitaji makelele, kwa maana mtaharibu masharti hapa. Mmenielewa? Mmenielewa? Natoka, nitarejea, ila sitopenda na sitopendezwa kuendelea kusikia hayo makelele, kwa maana hapa mmefuata tiba. Makelele kapigeni makwenu. Wangalo usangalia gatina gachia.
Wewe nitakuja kukupa mkeo siku moja wewe. Wewe na ushukuru hapa.
Sasa naomba mnisikilize. Kabla ya kuendelea na chochote, tutaanza na yule. Na malumbano yenu ya kila siku na ugomvi na matatizo yanayoendelea yanatokana na yule, kwa maana ana jini mahaba. Na ili tuweze kufanikisha kumsaidia yule na wewe, lazima kwanza nimtoe jini mahaba. Sawa? Wewe binti, pita ndani.
Wewe kudadadeki. Ah, sasa.
Wewe ni nani? Na umefuata nini nyumbani kwangu? Mimi nikuulize wewe. Wewe ni nani na umefuata nini nyumbani?